Sana mpendwa msikilizaji wa Redio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na mshirika wetu Redio Mbiu sauti ya Faraja, ambayo ulikuwa unategea sikio ripoti ya pili ya Kapu la Mama 2022, sala ya Shinda Hofu. Shukrani kwake Tekla Revokati ambaye ametupitisha vyema kabisa katika ripoti hiyo ya pili. Hongera kwako mtoto wa mama ambaye umefanya ripoti hii ikawa jinsi ilivyo. Tunaendelea kurejesha shukrani zetu za dhati kabisa kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili yako wewe mtoto kindakindaki wa mama ambaye umeguswa na ukafanya kitu hadi kufanya ripoti hii ya leo kwa mara nyingine tena tukawa tumefikia malengo yale ya mpaka tarehe 14 mwezi Oktoba. Hakika Mungu ni mwema. Tunakushukuru sana msikilizaji wetu mpendwa, mdau mtoto wa mama, endelea kupambana tuhakikishe kwamba Kapu la Mama linajaa na habari njema inawafikia watu wote. Karibu sana katika kipindi cha Familia Bora Nyumba Aminifu. Humu tunajadili yale ambayo yanazihusu familia zetu, ili familia zetu hizi zikapate kuwa bora na katika nyumba aminifu. Na kwa muda mrefu msikilizaji, tumekuwa tumejikita katika mlango wa nyumba aminifu, tukitambua umuhimu wa mlango katika nyumba, basi tumejikita vilivyo katika mlango huu wa nyumba aminifu. Na leo hii basi tunakwenda kuangalia changamoto za mlango wa nyumba aminifu. Ni kwa nini tunashindwa kuyatumia vyema mamlaka? Kwa nini tunashindwa kutimiza wajibu wetu na majukumu yetu katika familia na katika jumuiya zetu na mahali pote tulipo? Basi tutakwenda kuangalia changamoto hizo, ni kwa nini tunakwama, tunakwama wapi, nini kinatukwamisha na nini basi tupate kukifanya. Kwa siku hii ya leo, msikilizaji, kama kawaida, mwenyeji wako mimi ni Maria Consolata Mwasine, lakini pia nikiwa na wananyumba aminifu Pasco pamoja na Melania Maziku. Tunaye pia Lilian Wasonga, lakini pia tunayo furaha kuwaalika ndugu zetu, kuwakaribisha ndugu zetu katika familia hii ya nyumba aminifu, Bwana Julius pamoja na Elizabeth Mwendi, lakini pia Katekista Manfred pamoja na Diana. Wote kwa pamoja tunawaalika ili tupate kushiriki kwa pamoja katika kipindi hiki cha leo. Na moja kwa moja, kabla ya kusonga mbele, tualike uwepo wa Mwenyezi Mungu, tumwalike Mwenyezi Mungu ili atupe kibali katika kipindi hiki cha leo, na nimwalike Melania atufungulie kipindi kwa sala.
Asante dada Mary. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote Amina.
na milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele. Amina.
Nikushukuru sana Melania kwa kutufungulia kipindi hiki kwa sala. Tukiamini sasa tunacho kibali cha Mwenyezi Mungu katika kipindi chetu hiki. Ni wasalimie wanafamilia, tumsifu Yesu Kristo.
Milele. Amina.
Kwa heshima.
Njema kabisa.
Na karibuni sana katika kipindi chetu, na moja kwa moja nitapenda kumwalika Bwana Pasco ili atupitishe kwenye yale ambayo tuliyajadili katika kipindi kilichopita. Karibu Pasco.
Asante sana. Nakushukuru sana, lakini namshukuru pia Melania aliyetufungulia kipindi hiki kwa sala.
Takriban majuma mawili sasa tuko tunajaribu kudadavua, kuchambua masuala ya mlango, yaani ni masuala ya mamlaka, majukumu na wajibu tulionao katika familia zetu. Wajibu wa baba, wajibu wa mama, wajibu wa watoto katika familia, lakini pia katika jumuiya, katika kanisa, sehemu za kazi na kwingineko, kwamba mamlaka tunayo ambayo kimsingi tumeyapata kutoka kwa Mungu mwenyewe aliyetuumba kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo kwa sura na mfano wa Utatu Mtakatifu, toka kitabu cha Mwanzo kabisa sura ya kwanza aya 26 hadi 28 na ile sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo sura ya pili aya 18 hadi 25, tukapata mamlaka ya kutakatifuza malimwengu, mamlaka ya kutiisha huu ulimwengu na kadhalika. Sasa tuna wajibu mkubwa ambao tumepewa. Kwa hiyo katika majuma mawili haya tumekuwa tukijaribu kuangalia tuna wajibu gani kiroho, tuna wajibu gani katika familia zetu au katika jumuiya zetu, sehemu za kazi, wajibu katika masuala ya kiuchumi, wajibu katika masuala ya kijamii, tunaishi na wenzetu, wajibu katika masuala ya kiutawala, wajibu kwenye masuala mengine ya kiuchumi na mengine kama hayo. Kwa hiyo tumeangalia kwa mapana na marefu. Sasa leo tukasema hapana, hebu tuangalie sasa changamoto kama alivyotuambia mrusha wetu dada Mary hapo kwamba kweli kuna mahali tunakwama. Maana pamoja na kwamba tumepewa hayo mamlaka na ni Kristo mwenyewe ametupa mamlaka na tunashiriki hata ofisi zake tatu, yaani tunashiriki kama makuhani, kama manabii, lakini kama watawala. Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe amesema basi nyinyi mtashiriki na kwa ubatizo wetu, achilia mbali wenzetu ambao ni wapakwa mafuta. Lakini tunakwama wapi? Mbona tunashindwa kutimiza wajibu wetu katika familia? Familia zinasambaratika, familia nyingi zina magomvi, familia nyingi wengine hata wameachana. Watoto kama ni baba ni mama katika familia au sehemu ya kazi, kuna shida, tunakwama wapi? Basi tumeona leo itakuwa ni vizuri tukijaribu kwenda kwa undani kidogo kwenye hilo eneo, tutafakari kwa pamoja ili kuleta furaha na amani katika safari hii ya hija katika familia zetu na katika jumuiya zetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nishukuru sana Pastor kwa kutukumbusha naamini kwamba hata msikilizaji ambaye hakuwa nasi katika vipindi vilivyopita, basi sasa anaweza kufuatana nasi na akajua tunatoka wapi tunakwenda wapi. Lakini pia asante kwa kututambulisha hii mada ya leo, na moja kwa moja nimwalike Lilian ili apate kuanza mada ya leo. Karibu Lilian.
Tunashukuru kwa sababu Lilian kidogo kuna dharura hapa. Hii mada ya leo ni kuhusu changamoto ambazo zinatusonga kwenye mlango. Na changamoto hizi zaweza kuwa za kiroho, kijamii, kiuchumi na kadhalika. Labda mimi nianzishe mada kwa kuongelea changamoto za kiroho. Tumepewa mamlaka, asante.
Karibu Melanie.
Tumepewa mamlaka mbalimbali kama Wakristo wabatizwa katika kwanza kuzisaidia familia zetu, jumuiya na kanisa kwa ujumla. Mada ya kiroho hii wengi wetu tunakwama kwa sababu yawezekana mwingine anaishi bila kuishi sakramenti takatifu kama alivyofundishwa au kama alivyolelewa. Sasa hii katika kushindwa kuishi maisha ya sakramenti vizuri, anakosa nguvu katika kuyatenda yale ambayo anapaswa kuyatenda. Tumeambiwa tuna mamlaka ya kuweza kuyashinda hata yale magumu, kuyashinda maovu, kuyashinda majaribu. Lakini mwingine katika kutokuishi masakramenti vizuri, basi nguvu hiyo anaikosa, anashindwa kujiamini pia, na hata inawezekana akafikia hata akayumba kiimani. Tunaona wengi wetu sasa hivi kwenye jamii zetu watu wanayumba sana kiimani. Anashindwa kuishi imani aliyopo, imani aliyolelewa, imani aliyosadiki ya kanisa Katoliki. Anaona pale alipo haiko kwenye mikono salama, anaanza kutangatanga mbali. Ni kwa sababu tu Hajui mamlaka ambayo Mungu amemjalia kama Mkristo mbatizwa katika zile ofisi tatu ambazo amezielezea mwenzangu Pasco. Kwa hiyo katika hayo anakosa nguvu ya kuyatendea yote. Lakini pia nitoe mfano mdogo tu kwa wale ambao wanaishi suria, wanashindwa kutimiza wajibu wao katika kanisa kwa sababu labda yeye amepewa mamlaka ya kuwa kiongozi mzuri, lakini kwa sababu tu haishi hiyo sakramenti ya ndoa, amevamia wito, hajapata baraka, basi anakosa kusimamia wajibu wake vizuri, na yawezekana akawakosesha wengine katika yale ambayo wangeongozwa nayo. Ukute ana karama ya uongozi, ana kitu ambacho angeweza kuwasaidia wengine, lakini anashindwa kujitoa vizuri kwa sababu hajakamilika. Kwa hiyo hata hapa tunawaasa wengi ambao wanaishi uchumba sugu, wanaishi suria, waweze kubariki ndoa zao ili waweze kusimamia wajibu zao katika kanisa, ili waweze kufanya yale mamlaka waliojaliwa na Mungu, waweze kupata nguvu na kuyatenda yote katika kumtumikia Mungu kwa nafasi yao. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nikushukuru sana Melania. Sijui kama Lilian atakuwepo ama twende kwa Bwana Julius na Elizabeth kama wapo.
Ndio tuendelee na Julius na wengine. Lilian Tundo amemisi.
Haya, Julius ninakukaribisha pamoja na Elizabeth kwenye kuendeleza hii mada ambayo tayari Melania ametuanzishia.
Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Yeah, amina.
Amina. Basi katika mada yetu hiyo tunaona kwamba changamoto katika eneo la mlango, katika eneo hilo ndani ya nyumba aminifu, kuna mambo matatu muhimu ambayo tumejifunza, ambayo ni mamlaka, wajibu na majukumu. Tunasema kwamba kwa nini tunashindwa kutimiza wajibu wala majukumu yetu katika familia na jumuiya zetu. Jambo la kwanza kabisa, tumeona sababu mojawapo ni kutotambua nafasi au wadhifa ulionao kama mume au mke ndani ya nyumba. Hii inaweza kupelekea kutokuwajibika vyema katika familia. Pia kutotambua nafasi ya cheo au uongozi ulionao katika jumuiya. Hii pia inaweza kusababisha kwamba usiwe na uwajibikaji mzuri katika nafasi ya jumuiya.
Na kitu kingine, changamoto ya pili ambayo sisi tumeiona ni ukosefu wa mawasiliano na ushirikiano. Hata katika nyumba kukiwa hakuna mawasiliano mazuri kati ya mume, mke pamoja na watoto, basi hupelekea mama, baba wasijue wajibu wao vizuri, wakasababisha familia kusambaratika, au katika jamii au makazini au katika jumuiya. Kama hakuna ushirikiano mzuri na mawasiliano mazuri na maelewano mazuri kati ya viongozi au wanajumuiya kwa wanajumuiya, lazima hapo kutakuwa kuna kusambaratika kwa jumuiya au kwa majukumu, mgawanyo wa majukumu inaweza ikaingiliana hapo. Kwa hiyo tunatakiwa tuwasiliane vizuri, tushirikishane vizuri katika kiimani, kama alivyotangulia dada kusema hapo, tukiwa hatujui vizuri maisha yetu ya kiroho, basi hatuwezi kuendesha vizuri shughuli za kiroho kama upande wa jumuiya. Pia na ushirikiano wa watu unahitajika zaidi, au katika familia tunahitaji tushirikiane zaidi, tuwasiliane vizuri kati ya mume na mke na watoto, tulete maelewano mazuri ili kuweza kuwa pamoja.
Vile vile, sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea tusiweze kuwajibika vizuri ni mara nyingi unakuta kwamba mume au mke tunapoteza muda mwingi sana katika swala zima la utafutaji. Yaani muda wetu mwingi sana umejikita huko zaidi kuliko kufanya mambo mengine, ambapo yale mambo mengine yakishindwa kuendelea mbele, basi yanaweza kusababisha kutokuwajibika vyema kwa pande zote mbili. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kubalance masuala ya utafutaji na masuala mengine ili mambo yaweze kwenda pamoja vizuri kuliko kuegemea tu sehemu moja au muda mwingi kupotea katika swala tu la utafutaji. Kumbe kuna mambo mengine yanatuhitaji sisi kama mume na mke ili kuweza kuyafanya na mambo mengine yakaweza kwenda vizuri zaidi.
Pia hapo baba pia kwenye majukumu anashindwa kufanya majukumu yake ya kifamilia. Utakuta baba kuanzia asubuhi mpaka jioni, yeye ni mtu wa kutafuta hela tu, anasahau familia yake, hana muda wa kukaa na familia, kuzungumza changamoto za kifamilia anapopata watoto wake. Utakuta anaondoka saa 11 asubuhi, anarudi saa 4 usiku, watoto wameshalala. Hajui watoto wake wanaishije, wanahitaji nini, uwepo wa baba kati yao unakuwa hamna. Kwa hiyo hapo tunatakiwa tu balance kati ya kazi na maisha mengine. Tunatakiwa tuwafundishe watoto wetu maisha, tukae nao tuwaulize wamejifunza nini kutoka shuleni, wana changamoto gani shuleni au katika kanisa pia wanaishije. Tutakiwa tuwafahamu watoto wetu wanazifahamu vipi sakramenti za kanisa. Kwa hiyo tunatakiwa tutenge muda mzuri wa kuishi vizuri kati ya watoto na wazazi wao, tusitegemee kwenye upande wa kazi tu peke yake.
Na pointi nyingine ambayo tulikuwa tumeifikiria ambayo inaweza ikasababisha kutokuwajibika vizuri ni kuishi katika mazoea. Yaani unakuta kwamba kama ni jumuiya au kama ni familia inaishi tu katika mazoea, haitaki kupokea mabadiliko. Na wakati mwingine mabadiliko yanakuwepo ili yatufanye tuweze kuwa wawajibikaji wazuri. Kwa hiyo tunapoishi katika mazoea, unakuta ni sababu mojawapo ya kutufanya sisi kutokwenda mbele zaidi. Kwa hiyo kimsingi inabidi tukubali mabadiliko. Mabadiliko yanapokuja, basi nasi pia tuanze kuangalia ni mbinu gani na njia gani ambayo tunaweza kuzitumia ili kuendana na huo wakati, ili tusibaki kule katika mazoea.
Pia mazoea tunaweza kuzungumzia katika familia hivyo hivyo kwenye suala zima la sakramenti. Kuna wengine wameshazoea kuishi uchumba sugu, wanaona hakuna kitu chochote au faida yoyote wanayoipata kuingia katika ndoa takatifu, sakramenti ya ndoa. Kwa hiyo tunaomba tuachane na fikra potofu kuwa ndoa, sakramenti ya ndoa na watu wanaoishi uchumba sugu ni sawa. Unapofunga ndoa takatifu, kuna baraka ambazo unazipatia ni tofauti na unavyoishi maisha ya uchumba sugu. Kwa hiyo kuna wakati tunatakiwa tubadilike kutokana na imani yetu ya Kanisa Katoliki.
Na hapo hapo katika mazoea unaweza kukuta kwamba kama labda ni jumuiya, watu wamekaa katika labda uongozi ambao ulikuwa hauna chachu au hauna tija, lakini kwa sababu wamekubali kukaa katika mazoea, hawataki mabadiliko, labda kuwa na viongozi wengine ambao wanaweza wakawatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine, wao wanakuwa wamebaki kule kule katika mazoea. Kumbe kimsingi tunapaswa kuyakubali mabadiliko ili yatuletee tija katika nyanja zote za kiuchumi, za kiroho, za kijamii na mambo mengine mbalimbali, ili tuweze kuwajibika vizuri na tuweze kupata maendeleo mazuri ya rohoni na mwilini. Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tushukuru sana Julius pamoja na Elizabeth, mmetupitisha katika mambo muhimu sana ambayo tumeona ndio ambayo yanatukwamisha katika kutimiza majukumu yetu. Na sasa Paza sauti hiki ni kupeleke kwake Katekista pamoja na Diana, pia na wenyewe watupe mchango wao. Karibuni.
Asante, tumsifu Yesu Kristo. Dada Mary na wasikilizaji wote,
Amina.
Amina.
tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kupata fursa hii ya kushirikishana kuhusu familia kwa ujumla katika nyumba aminifu. Sisi tunaona kuna mambo kama mawili au matatu ambayo kama Wakristo tunashindwa kuyafanya. Jambo la kwanza ni ile kujitambua kama wanafamilia kwamba mimi kama baba, mimi ni nani? Mimi ni baba, lakini mimi ni nani kwenye kanisa? Mimi ni nani kwenye majukumu ya kila siku yanayoniangukia? Mimi ni nani mahali pangu pa kazi? Mimi ni nani katika uchumi? Hiyo ni changamoto. Changamoto nyingine ambayo tunaiona ni namna gani ninatumia mamlaka ambayo Kristo amenipa kwa njia ya ubatizo katika kutimiza wajibu niliokuwa nao. Kwenye maandiko tunaposoma Luka sura ya 10 aya 19, maandiko yanasema, naam, nimewapeni uwezo wa kukanyaga nyoka na nge na uwezo juu ya nguvu zote za yule adui, hakuna chochote kitakachowadhuru. Hapa tunachotaka kuzungumza ni ile kupewa uwezo, uwezo katika nyanja zote za maisha. Baada ya kuwa tumebatizwa, tumefanyika kuwa makuhani, tumefanyika kuwa wafalme, tumefanyika kuwa nabii. Na kwa nafasi hizo za ukuhani, kwa nafasi hizo za ufalme, kwa nafasi hizo za unabii, zinatupa majukumu ya kufanya ndani ya kanisa, kufanya kwenye familia yangu, kufanya katika majukumu nje ya kanisa. Vyeo hivyo tunapata tuvifanye. Sasa changamoto tulikuwa nayo ambayo tunayo kama Wakristo ni kwamba ni mtu amebatizwa, ni kweli ni kuhani, ni kweli ni mfalme, ni kweli ni nabii, na ni kweli kabisa Yesu amesema nimewapeni uwezo. Ila changamoto tulikuwa nayo ni kwamba sitimizi, yani sichukui hatua ya kuwa kuhani, sichukui hatua ya kufanya kazi ya ufalme, sichukui hatua ya kufanya kazi ya unabii. Na kwa jinsi hiyo mamlaka ambayo ninayo tayari ambayo Yesu amenipa, wajibu ambao ninao na majukumu ambayo ninayo, na kwa sababu sijitambui, sijui niyasimamie vipi kwenye familia yangu, kwenye kanisa na mahali popote ambapo ninapokuwa, katika kila nyanja ya maisha, kwa sababu sijitambui na kwa sababu sijui kuyatumia hayo mamlaka vizuri, kwa hiyo najikuta tu mambo yanaenda ndivyo sivyo, na kwa jinsi hii nashindwa kuwajibika ipasavyo na kutoa mchango wangu kwenye familia yangu, mchango wangu kwenye kanisa, mchango wangu kwenye taifa na katika jamii kwa ujumla, kwa sababu sisi ni wana wa kanisa kweli kweli, lakini pia ni wana wa jamii pia. Kwa hiyo changamoto hiyo tunayo na kwa sababu hatujajitambua sawasawa, tunashindwa sasa kutimiza hayo majukumu. Mamlaka nilionayo kama baba na mama, tunasimamiaje huu mlango wa nyumba yetu? Tunaruhusu vitu gani viingie? Tunaruhusu vitu gani viingie, au tunazuia vitu gani visiingie?
Na kwa wakati huo huo tunaweza tukaruhusu mazuri yakaingia na tukakataza mabaya yasiingie kwetu. Lakini changamoto inatokea pale baba anaposhindwa kutimiza au mama anaposhindwa kutimiza ule uliokuwa wajibu wake kama baba, kama mama. Kwa mfano, kwa watoto, ni wajibu wetu sisi wazazi kuwarithisha watoto wetu imani, imani ya kanisa, imani tuliyoipokea, imani tuliyokuwa nayo, kwamba ni wajibu wangu mimi kuhakikisha watoto wangu wanajua kusali, ni wajibu wangu mimi kuhakikisha watoto wangu wanapokea masakramenti. Lakini kwa kuwa nimeshindwa kujitambua mimi ni nani, na ndio maana nimewaacha watoto wangu wakaenda na kupokea imani zingine ambazo mimi binafsi sikufundishwa na wazazi wangu hizo au sikuzipokea katika kanisa. Hii ni changamoto ya kutokujitambua. Lakini pia changamoto nyingine ambayo sisi tumeiona hapa ni wazazi wa kisasa, wazazi wa sasa hivi tunaweza tukawaita hivyo. Wazazi wa sasa hivi katika nyumba yetu ya aminifu, tukitambua kwamba mlango una mamlaka, una wajibu kama mzazi na pia una majukumu ya kutekeleza, tumeshindwa kusimamia vyema mamlaka tulionayo katika kukemea yale maovu ili yasiingie, lakini hayo maovu tumeyaacha na kuyapa nafasi yakaweza kuingia. Tumeshindwa kukemea tabia mbovu tunazoziona katika familia, katika jamii, katika jumuiya, katika kanisa, lakini tumeweza kuzihalalisha na kuziona ya kuwa ni sehemu ya maisha. Hii ni changamoto. Tunaposhindwa kuzikemea, kinatufanya na sisi tushindwe kuwa mifano mizuri kwa watoto wetu, kwa familia zetu na hata jumuiya, kwenye jumuiya zetu.
Na zaidi ni kwamba kama familia au kama wanandoa wakijitambua na kusimamia nafasi zao, tuna hakika pia kanisa, namaanisha kwamba watoto wao ambao baadaye wanakuwa ndo kanisa lenyewe, hakika watasababisha kanisa liwe na nguvu na uwezo. Changamoto tulizokuwa nazo sasa hivi ziko nyingi. Kwa mfano, katika maeneo ya utandawazi, mimi kama mzazi ninasimamia nini mtoto wangu apokee kitu gani ambacho kitamsaidia katika makuzi yake, kitamsaidia kukua kiroho, kitamsaidia kujisimamia na kuwajibika kama mtoto. Maana siku hizi kuna changamoto, watoto wetu, vijana wetu hawawajibiki, hawajui kwamba kuna maisha, wanaweza wakafanya kazi, wanaweza kuwajibika kwenye familia, wanaweza wakawajibika kwenye kanisa, wanaweza wakawajibika kwenye jumuiya ndogo ndogo. Siku hizi hata siku hizi mtu kupata uongozi ndani ya jumuiya anaona ni kero, anaona yeye sio hadhi yake ya kufanya hivyo. Lakini kumbuka, huyu ndio nabii, huyu ndio kuhani, huyu ndio mfalme. Sasa unapewa nafasi labda ya kuongoza jumuiya, lakini kwenye jumuiya aidha hutaki kwenda au hutaki uongozi. Kwa hiyo tunapata changamoto kwamba kesho yetu, kesho ya familia, kesho ya kanisa itakuwaje kama hatuwezi kusimamia majukumu yetu vizuri kutoka kwenye familia zetu, kwa sababu familia zetu ni chanzo cha miito, ni chanzo cha kanisa, ni chanzo pia cha taifa lolote duniani. Familia ni chanzo cha kila kitu. Kwa hiyo mimi nasema tu Mungu atusaidie tujitambue, lakini pia tuweze kuwajibika.
Asante sana Sista Hamasi pamoja na Diana, naomba mshikilie hapo kwanza, alafu nitarudi kwenu baadaye. Nimkumbushe tu msikilizaji kwamba na wewe pia unayo nafasi yako ya kuweza kutoa mchango wako, na kwa siku hii ya leo basi nitakuomba utoe mchango wako kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi, na huu ujumbe mfupi wa maandishi tafadhali tuma kwenye namba hii ya 0734069967, 0734069967. Usipige, nitakuomba utume tu ujumbe mfupi wa maandishi. Ni washukuru sana Katekista pamoja na Diana ambao wametupitisha katika changamoto. Tumeona kwamba kuna wazazi wa kisasa na wenyewe wamekuwa changamoto, tunashindwa kukemea, tunashindwa Tunaogopa kwamba nikimkemea mtoto itakuwaje, lakini tusisahau kwamba kulea mwana kulia hulia yeye. Kwa wakati huu ni muombe Pasco naye atupe mchango wake, halafu nitakwenda kusoma ujumbe kutoka kwa msikilizaji na Melania pia, kama utakuwa na la kuongeza hapo, basi karibuni.
Asante sana.
Asante sana Dameri. Tunawashukuru wenzetu ambao wameweza kutangulia na kutuendeshea mada hii kwa awali. Mimi nina la kuongeza tena kwa upande wa kijamii. Jamii yetu sasa hivi yawezekana imeanzia ndani ya familia zetu, yani malezi ambayo tunaona kuna mmomonyoko kidogo wa maadili. Tumeshindwa namna gani ya kuwafundisha watoto wetu, na haswa tukianzia hata na sisi wenyewe wazazi, moyo wa msamaha. Hatuna moyo wa msamaha. Kwa hiyo ndani ya familia zetu tunapigika kwa sababu hatusameheani. Na katika hili mpaka inafikia hata kiwango kama hatuongei, baba na mama yawezekana hata kutengana vyumba. Yote ni kwa sababu ya kukosa moyo wa msamaha. Lakini tunatoka pia nje kwenye jamii zetu, familia na familia, mama na jirani yake au baba na jirani yake wakikwazana, tunashindwa kusameheana. Kwa hiyo tumekosa kuwa na moyo wa msamaha kiasi cha kwamba tumekuwa pia wabinafsi katika kile ambacho ninacho. Kile ambacho ninacho, tunaambiwa mlango nitoke niweze kuwa mchungaji mwema, kuanzia kwenye familia yangu na kwenda kwenye familia nyingine za nje, jamii kwa ujumla, katika kuwainjilisha. Kwa hiyo tumekuwa wabinafsi. Kwanza siwezi kuinjilisha ndani ya familia zangu. Mwenzangu aliyetangulia mmoja alisema tumeshindwa hata kuwafundisha watoto kwa njia mbalimbali, sala mbalimbali. Kwa hiyo ni sehemu ya kuwainjilisha. Lakini hata jamii nilionayo, yale ambayo pia labda sina kibaya, nina kizuri ambacho natamani wengine pia wangetamani, sitaki kukionyesha. Kwa hiyo nimekuwa mbinafsi, siwezi kuwainjilisha wengine, siwezi kuwahudumia wengine kama rafiki. Maana tunaambiwa maisha yetu tunapaswa kuwaona wengine, tuwaone wengine Kristo mwingine ndani yao. Sasa nimewainjilishaje? Nimewaona ni rafiki kwa maneno na matendo yangu? Sijafungua mlango, sijawa mwinjilishaji. Uchungaji wangu nimekuwa wa kibinafsi.
Hakika Melania umenikumbusha yule kijana aliyemwendea Yesu anamwambia nifanye nini upate uzima wa milele? Akaambia unazijua amri? Akasema nazijua tangu utoto. Yesu alimtazama akampenda. Akamwambia umepungukiwa kitu kimoja, nenda kauze ulivyo navyo wape maskini. Hasa kwa sababu alikuwa tajiri, nasikia alikunja uso, akaona sasa na wengine tena. Kwa hiyo huu binafsi unaoongea ndio huu ambao tunausikia kutoka katika somo la mwinjili Marko sura ya 10 aya ya 17 hadi ya 21. Hivyo tusiwe wa binafsi. Labda tu kabla tujampa nafasi msikilizaji na yeye kwamba atakuwa na cha kuchangia, mimi niongeze tu kitu kimoja hapa kwamba kuna masuala pia ya ushirikina, lakini pia mchanganyiko wa imani. Watu nakuta anasikia huku, anasikia huku, anaenda kusikiliza huku, anaenda kwa mchungaji huyu, anaenda yani kule kwenda huku na huku na huku, na hukai na kutulia nyumbani mwako. Sheria ya kanisa ukisoma kwenye mkusanyiko wa sheria kanuni nambari 1124 inatukumbusha kwa nini tusichukue wa nyumbani, kwa nini tusipate yale ya nyumbani kwetu tukaimarika katika imani. Tunaenda kutafuta imani tofauti tofauti, matokeo yake tunachanganyikiwa, na kwa kuchanganyikiwa tunashindwa sasa kutumikia kanisa, tunashindwa kutumikia familia zetu, kwa sababu maisha ya Kikristo Kikatoliki yana maadili yake, na maadili hayo na mafundisho na miongozo yote inatolewa na kanisa. Sasa wewe kama utakuwa unaenda mara huku mara huku mara huku, matokeo yako utajikuta sasa kama wanavyosema miruzi mingi humpoteza mbwa.
Humpoteza mbwa.
Sasa unaweza ukajikuta umepotea, unakashindwa kutimiza wajibu wako vizuri. Basi mimi labda niishie hapo kwa sasa, ili tuweze kumpa nafasi pia msikilizaji wetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele.
Asante sana Pasco pamoja na Melania kwa kuongezea katika mada hiyo, na msikilizaji, sasa ni wakati wako. Nikukumbushe tu kwamba tunaendelea kujadili mlango wa nyumba aminifu na tunaangalia changamoto ambazo zinaukabili mlango huu. Nini kinasababisha changamoto hizi? Tunakwama wapi katika kutekeleza yale majukumu yetu katika familia, katika jumuiya zetu, katika mahali petu pa kazi? Kwa nini tunashindwa kuitekeleza haya majukumu yetu? Basi tunakualika msikilizaji wetu kupitia namba 0734069967. Nitumie tu ujumbe mfupi wa maandishi tafadhali, alafu na kama una swali ama nawe pia una mchango wako, basi karibu sana. Asante sana Galanda Jidai kutoka wapi Iwate Ivuna Momba. Kwa anasema yeye anaona kwamba tujitahidi kuwa na msamaha kwa watoto wetu pale wanapokosea, bali hata kama anakosa, ili ukimkanya ajue kosa. Basi anasema tuwe na msamaha kwa watoto. Asante. Lakini pia hata baba na mama pale inapotokea kwamba tumeenda lugha zimechanganyikana, basi hiyo pia ni jambo la muhimu kusameheana. Anasema tumsifu Yesu Kristo milele amina. Masilingi Magodi kutoka Msinga anasema kweli, familia zetu kwanza tumekuwa na familia mpya, sio zile watoto wakikosea jirani anaweza kumwadhibu, ila kwa sasa ile kwa sasa amesema haliko. Pia watoto wanalelewa na TV na simu, ndio maana ndio maisha ya sasa haya. Tuna watoto alisema dada yetu Diana pale kwamba kuna wazazi wa kisasa kwamba ukimgusa mtoto wa jirani basi imekuwa shida ile tena, kwamba mtoto wako, mtoto wa jirani ni mtoto wangu, ndio tena haipo. Lakini pia tumeziachia TV, tumeziachia simu, ndizo ambazo zinalea watoto. Kristo Tumaini Letu anaitwa David kutoka Katoro, anasema kwa kizazi cha leo kubadilisha yahitaji wazazi kujitoa na kuwajibika vyema kimalezi na kutokuacha watoto kulelewa kidijitali, pamoja na kuwalea kiimani wakiwa na hofu ya Mungu. Asante sana ndugu yangu David, nafikiri msikilizaji wangu pia umelichukua hilo. Anasema yeye ni Elton kutoka Lindi mjini, anashukuru sana kwa kufundisha mafundisho hayo mazuri. Asante. Paul Everest kutoka jimbo la Kigoma anasema ili mtoto asimame vizuri, kwanza wazazi wajisimamie na kujitambua kwa uwepo wao. Sawa kabisa. Ninakushukuru sana ndugu yangu kutoka pale Kigoma. Tumeona pia hiyo ni moja ya shida ya changamoto kwamba mzazi anaposhindwa kusimama katika nafasi yake. Asante sana. Huyu ni Shabani Mwisho kutoka Masimba, anasema anasikiliza. Asante sana. Lakini huyu anasema tumsifu Yesu Kristo milele amina. Anashukuru kwa kipindi kizuri, Mungu awabariki. Anasema mwanaume asiyependa kuwajibika kwenye kanisa na familia na jamii, mnamshauri nini? Haya, Rose huyu kutoka kule Manyara, yeye ameshukuru, lakini pia akasema mwanaume yule ambaye hapendi kuwajibika kwenye familia wala kwenye kanisa, mna ushauri gani kwake? Asante sana. Lakini huyu anasema mapendo daima. Huyu ni Katekista Emmanuel kutoka Mkwaji, Shinyanga kule, anasema kwa sisi wazazi tumejisahau kutimiza wajibu wetu kwa watoto, tunakuwa bize na mambo yetu binafsi. Haya, Alizungumza ndugu yangu hapa kwamba tumejikita zaidi katika utafutaji na tunashindwa kuweka basi uwiano katika kutafuta na katika kutimiza wajibu wetu. Asante sana. Anasema ukimpiga mtoto watu, ukimpiga, bila shaka naamini alikuwa anamaanisha kwamba ukimpiga mtoto wa mtu umepiga mali yake. Haya, sijamuelewa hapa kidogo, lakini bila shaka ndio yale yale ya kwamba ile utamaduni wetu wa zamani wa wazazi wetu kwamba mtoto wa mwenzako ni mtoto wako haupo tena katika kizazi hiki cha leo. Anasema tumsifu Yesu Kristo milele amina. Topisia kutoka Shinyanga anasema ni jambo jema kulitumikia kanisa Katoliki kwa sababu linatupa njia njema ya uzima wa milele. Asante sana Topisia. Anasema tumsifu Yesu Kristo milele amina. Joel Masanja kutoka Bariadi Simiyu anasema kiukweli kwa sasa watoto wa leo utandawazi ni balaa sana, lakini wazazi tujitahidi sana kuwalea katika maadili ya Mungu. Asante sana. Evans kutoka wapi Muleba anasema yuko Mwanga kwa sasa. Anasema hakika sasa watoto hawalelewi kidini hadi kula hawasali. Ila yote anasema ni wazazi, wanarudisha tena lawama kwa wazazi. Kwa hiyo tunaona hapa wazazi tunalaumiwa, Mtoto hata wakati wa kula hata kusali tu hawezi. Anasema tumsifu Yesu Kristo milele amina. Victoria Jerome kutoka Mtwara anasema tupende kuwa na ukarimu na watoto na kupenda kuwapa malezi yenye maadili. Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Anasema wazazi tumejisahau sana kwa malezi kwa sababu ya ubize wa kazi. Wazazi tuzingatie kuwalea watoto wetu. Asante sana. Tunatafuta zaidi, tunajikita kwenye kutafuta. Ayoka kutoka Kasulu anasema anatupata vizuri. Asante sana kwa kuitegea sikio Radio Maria. Anasema tumsifu Yesu Kristo milele amina. Anasema hakika mada ya leo ni nzuri. Anasema familia nyingi huwa hawasali kwa pamoja jioni, asubuhi wala asubuhi. Anasema je, watoto tutawaelekezaje? Huyu ni Francis Andrea kutoka Basnet Manyara. Haya, familia kutokusali kwa pamoja, kama hatusali watoto na watoto tutasali, tunaweza kweli kuwaelekeza? Haya, hilo ndio swali lake. Anasema mtu asiyependa kuwajibika kwenye kazi za kanisa mnamshaurije? Swali hili limeshaulizwa bila shaka wananyumba aminifu watakuja hapa. Anasema John anapongeza sana kipindi kizuri, asante sana John. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Anawapongeza kwa kipindi kizuri, Mungu awabariki. Huyu Frank Bonaventura kutoka Mrao Rombo, asante Frank. Anasema tumsifu Yesu Kristo milele amina. Samuel Masoya kutoka Moyo Mtakatifu wa Yesu Sida ama ni Singida. Anasema shida ni kwamba jumuiya za vijana zimekufa kwa sababu walezi wa hizo jumuiya hawajibiki. Shida sio wazazi. Huyu anajaribu kuwatetea wazazi, lakini bila shaka hata wazazi hatutachomoka. Anasema tumsifu Yesu Kristo. Yeye ni Samuel Masoya. Haya, nimeshasoma ujumbe wako, asante. Sema tumsifu Yesu Kristo milele amina. Wanafamilia ya Mungu. Yeye ni Anthony Emily kutoka jimbo la Kigoma, parokia ya Muhira. Anawapongeza wanafamilia wetu. Anauliza, je, kizazi cha sasa tufanyeje ili tuweze kuepukana na mambo ya kiulimwengu? Maana na yeye anakaribia kuwa mwanandoa sasa, anaomba jibu. Haya, asante sana. Lakini niangalie ujumbe wa ndugu yangu hapa. Yeye ni Joseph Martin Mabisa kutoka kigango cha Nyamalele kule Geita. Yeye anasema kweli msingi bora tumeuacha. Anasema baba na mama wanaenda kanisani, watoto wanabaki nyumbani. Hapo kuna msingi wa imani. Anasema jumuiya sasa ni za wazee tu. Anasema kusali hakuna msingi bora.
Anasema cha msingi bora tubadilike. Haya, tunaendelea kuona mambo kama hayo, na sasa niende sasa nirudi kwenu wana nyumba aminifu. Tumesikia haya mambo, tunaona kina baba ambao hawawajibiki kikanisa wala kwenye familia, lakini sasa tumesikia hili jambo kwamba wazazi wanaondoka, ndio hawa wazazi wa kisasa, mtoto hataki kwenda kanisani, wazazi wanaenda kanisani, wanawaacha watoto nyumbani. Haya, sasa nini kifanyike? Karibuni.
Asante sana.
Asante.
Kwanza tunamshukuru msikilizaji wetu popote pale alipo, wale ambao moja kwa moja wamepiga simu, wengine wameuliza, wengine wamechangia. Ni jambo zuri kabisa. Mimi nitasema machache, nitaachia na wenzangu pia wanaweza kuwa na cha kuchangia. Mimi nimuongelee huyu baba huyu ambaye hataki kuwajibika, hataki kulea watoto wake, hataki kulisaidia kanisa. Yaani yeye yupo tu. Kwanza ajue lile jiwe alilolitaja Bwana wetu Yesu Kristo la kusagia linamhusu. Maana Bwana wetu Yesu Kristo alisema kutoka Mwinjili Marko sura ya 9 aya 42 hadi 45 kwamba huyu anayewakosesha hawa wadogo kwanza ni wakufungia jiwe shingoni lile la kusagia, halafu anatoswa baharini, yaani hata na maiti isielee kabisa, yaani apotelee huko kabisa. Kwa hiyo kwanza hilo linamuhusu. Kwa nini? Kwa sababu baba yeye ndo kichwa cha familia, na toka uumbaji Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke, na mwanamke amekuja kumsaidia tu huyu mwanaume. Kwa hiyo mwenye majukumu makubwa ni mwanaume. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 26 hadi ya 28 na ile sura ya pili aya ya 20 na ya 18 mpaka 25. Lakini sura ya 3 ndipo ambapo alipigilia msumari. Baada ya kukosa Adamu na Hawa, adhabu iliyotolewa kwanza kwa mwanaume kwamba wewe utakula, utatoka jasho. Sura ya 3 aya ya 16 hadi ya 19. Na ameambiwa mwanaume kwamba utaendelea hivi hivi mpaka utakaporudi mavumbini, maana we ni mavumbi na mavumbini utarudi. Aya 19 ya hiyo sura ya 3. Kwa hiyo hakuna pa kukwepa. Lakini zaidi sana katika Agano Jipya, ukiona kama Mtume Paulo alivyoliweka vizuri zaidi kwenye somo la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 3 aya 8 hadi ya 12. Ile aya ya 10 anasema asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo wewe baba ambaye hutaki kuwajibika kwa kanisa, nyumbani kwako, yani upo tu, nafikiri unafurahia kuitwa kula kulala, wewe kwanza unapaswa usile. Yaani usipewe chakula kabisa, kwa sababu vinginevyo unamuibia tu Mungu, maana Mungu anataka tufanye kazi. Na ujue maisha ya Kikristo kwa ujumla ni msalaba. Na Bwana wetu Yesu Kristo amesema nini juu ya msalaba? Amesema yeyote anayetaka kumfuata yeye, ina maana anayetaka afanye aajibike kama na yeye kuhani, kama nabii na mtawala, anapaswa achukue msalaba wake amfuate Kristo kila siku. Kutoka Mwinjili Luka sura ya 9 aya 23. Mimi naona niseme haya machache. Kwa hiyo tuone kwamba huyu baba kwanza ataishia kuwa mchokozi. Kadiri ya Mtume Paulo waraka wake kwa Waefeso sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 4, anasema nyinyi kina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni Kikristu. Hasa utawaleaje Kikristu kama wewe hushirikiani na kanisa? Utawaleaje Kikristu kama wewe kanisani huko huendi? Unachota wapi hizo nguvu na hizo neema za kuweza kuwalea watoto wako? Utazichota tu kutoka kanisani, vinginevyo utawapeleka kuzimu watoto wako. Na ujue dhambi hiyo ulionayo itarithi kizazi hata cha tatu na cha nne, hata sijui cha ngapi huko, hizi dhambi za baba zao. Ndivyo tunavyoambiwa kwenye masomo. Ukisoma kisomo la kitabu cha Kutoka sura ya 34 aya ya 6 hadi ya 8. Kwa hiyo inawezekana wewe baba ambaye hutaki kuwajibika katika masuala ya kanisa ukawarithisha watoto wako kizazi cha tatu na cha nne madhambi yako haya. Kwa hiyo unaleta laana kwenye ukoo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asante sana Pastor, labda katekista Julius, Elizabeth, tafadhali dakika kama moja moja hivi.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwanza mimi kuna kijana anasema anataka kuoa, anataka kufunga ndoa, afanyeje? Hilo swali ameuliza. Na kwanza ninataka nimwambie kwanza asiangalie mifano ya watu ambao wameshindwa kuishi maisha ya ndoa au maisha matakatifu. Ajiangalie kwanza yeye anataka nini na awe na familia ya namna gani, ili kupitia hiyo hitaji la kuwa na familia iliyo njema atakuwa na msukumo wa ndani wa kusimamia mlango wake wa familia uingize mambo yaliyo mazuri. Neno la Mungu katika Mathayo sura 11 aya 29 nasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Aha, kwa hiyo tuna mfano wa kuiga. Yesu anasema tujifunze kwake. Kwa hiyo ajifunze kwa Kristo, ajifunze kwa Mtakatifu Yosefu, ajifunze kwa watakatifu ambao walisimama katika changamoto wakashinda na wakaitwa watakatifu. Jamani, kuwa na familia takatifu inawezekana, kuwa na watoto wanaosali inawezekana, kuwa na mke na mume mnaopendana inawezekana. Hatujachelewa, tuanze sasa.
Na hata kuwa na familia yenye kumcha Mungu inawezekana. Kanisa limesimamia misingi na kufuata misingi na kanuni za kanisa inawezekana, kwa sababu tu kwenye familia kule tumeanza vyema, tumeweka misingi yetu mizuri, tumeweza kusimama katika mamlaka yetu, wajibu wetu, majukumu yetu, na tukaangalia ulinzi, je, upo? Na je, tunayoyaruhusu ni matakatifu na ambayo tunayakatalia ni kweli ni sio hayastahili kuingia katika nyumba zetu? Inawezekana hata kutengeneza taifa lililo takatifu na lililo imara na lenye kumcha Mungu endapo misingi ikiwekwa kuwa imara. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi kwa yule mbaba ambaye hataki kushirikiana na kanisa au na jamii au na taifa, kwanza kabisa wapo baadhi ya watu wengi ambao wapo kama yeye, lakini pia sisi wabatizwa, sisi ambao tuna maarifa hayo, tunapaswa kuweza kufanya kazi ya umishonari pia kuweza kuwasaidia faida za kufanyika kuwa mwana wa Mungu au kuwa mtoto wa Mungu, ili pia tuweze kuwatoa katika fikra zao potofu na kuwaleta katika upendo wa Mungu au katika upendo wa Kristo. Zaidi ni kuwafundisha kwamba yapo mazuri, yapo mema ukiwa unamtumikia Mungu, tofauti na kujitenga, kuto kushiriki mambo ya kanisa au kuto kushiriki mambo ya jamii au katika ujenzi wa taifa. Na katika hali ya kawaida tunasema kuna ile msemo kwamba mkataa pema pabaya panamuita.
Pamngoja.
Kwa hiyo kama yeye anakataa yaliyo mema, basi kama alivyosema msemaji mwenzetu kwamba yapo mambo mabaya yatamkuta. Kwa hiyo lazima tuweze kumfafanulia kwamba kati ya mazuri yaliyopo au mema ya nchi na yale mabaya. Kwa hiyo yeye mwenyewe anaweza akachagua, kama vile ambavyo Mungu sisi ametupa uhuru wa kuchagua ya kuchagua. Kwa hiyo kumbe ni wajibu wetu pia kuweza kufanya umisionari kwa kuwapa hayo maarifa, kwa kuwaelimisha, ili basi waweze kuona huo mwanga ambao pia na sisi tumeupokea kutoka kwa Kristo Bwana wetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na pia kwa upande wa familia, kulea familia ni jukumu la baba na mama, sio jukumu la mama peke yake au jukumu la baba peke yake. Sisi sote wawili tukishirikiana, ndipo tunajenga familia iliyo bora. Tukemee yaliyo mabaya, turuhusu yaliyo mema yaingie katika nyumba yetu, ili tuweze kuishi katika imani yetu ya kanisa. Tuwasaidie watoto wetu kumjua Mungu, jamii kumjua Mungu, tusiwatenge watu ambao wako mbali na Mungu.
bali tutafute njia iliyo bora ya kuwarudisha kundini. Kwenye shamba la Bwana kuna wafanyakazi wachache, bado tunahitaji wafanyakazi wengi waweze kwenye shamba la Bwana. Kwa hiyo sisi ni jukumu letu sote kama baba na mama kushiriki vizuri jumuiya, kushiriki vizuri kanisa, kushiriki mambo ya kijamii yaliyo mema, kushiriki kuwaleta watu wengine katika Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ninashukuru sana wananyumba aminifu. Hakika mada ya leo imekuwa njema kabisa na inatujia ile kutokana na maoni ambayo ya wasikilizaji ambao ni wengi kwelikweli, wakiendelea kuwashukuru kwa mada hii nzuri, kwa mafundisho mazuri. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kumbuka tu msikilizaji, tulikuwa tunajadili changamoto za mlango wa nyumba aminifu, tukiwa tunajiuliza kwamba ni wapi tunakwama na ni nini kinatukwamisha katika kutimiza wajibu wetu. Tumeona kwamba basi tunayo mambo mengi ambayo yanatukwamisha kama ambavyo tumesikia kutoka kwa wawezeshaji wetu, lakini pia kutoka katika michango ya msikilizaji wetu, kubwa likiwa kwamba wazazi kuto kusimama katika nafasi zao, lakini pia kuwaachia watoto kwamba utasa umekuwa mwingi sana, watoto tunawaacha, na kikubwa zaidi hapa tunaambiwa kwamba mitandao ya kijamii hakika inawaharibu sana watoto pale ambapo wazazi hatujaweka misingi iliyo imara. Kumbe basi mzazi mlezi tunaalikwa tuwajengee misingi imara watoto wetu, tujenge misingi imara katika familia zetu ili tupate kusimama katika yale mamlaka ambayo tumepewa kwa ubatizo wetu, tupate kusimama katika mamlaka yetu ya kifalme, kinabii na kikuhani. Msikilizaji wangu mpendwa, hadi kufikia wakati huu sina la ziada. Basi nikushukuru sana wewe ambaye umetuma ujumbe wako wa kuuliza swali ama kutoa mchango wako, wewe ambaye uko unaendelea kututegea sikio, lakini zaidi sana ninakushukuru wewe ambaye unaendelea kututegemeza chombo hiki ili elimu hii izidi kuwafikia wengi zaidi, na hakika familia zetu zikapate kuwa familia bora. Niwashukuru sana wanafamilia ambao wametupa elimu ya kutosha kabisa katika mada hii ya leo, na wakati huu basi ni muombe Elizabeth atufungie kipindi chetu cha sala.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa jina la Baba
Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Takatifu. Amina.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa muda na nafasi uliyotupatia katika kushiriki kikamilifu katika kipindi hiki cha Nyumba ya Aminifu. Tunakuomba yale yote ambayo tumejifunza leo, basi utupatie neema ya kuyashika na kuyaishi vyema. Tunawaombea pia wale wote ambao wako tofauti na maadili ya kwako Mwenyezi Mungu, basi wabariki na wenyewe washiriki utakatifu katika kushiriki vyema na kujifunza yale ambayo yanawaleta pamoja katika Kristo. Tunakuomba utume malaika wako mtakatifu apate kutulinda vyema tunapoingia kupumzika, ili tupumzike salama na kesho tuamke tukiwa na afya njema. Malaika sala kwa malaika mlinzi.
Ndiye katika hatari zote za roho na za mwili. Amen.
Tunaukimbilia
Ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba,
Amina.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Asanteni sana Elizabeth, lakini pia niwashukuru sana wananyumba aminifu, niwatakie usiku mwema na njozi njema, niwatakie pia utume mwema.
Asante na kwako pia.
Asante na pia.
Asante sana, shukrani sana msikilizaji.
Kwa niaba ya Pasta pamoja na Melania Maziku, lakini pia Bwana Julius pamoja na Elizabeth Mengu na Katekista Manfred pamoja na mke wake Diana. Mimi ni Maria Consolata Mwakine, hadi wakati mwingine nikutakie usiku mwema. Nikumbuka tu kwamba ripoti ya tatu ya Kapu la Mwema juma lijalo inaanza kutengenezwa sasa hivi. Kwa